Lengo kuu la mkutano huu ni kuwafahamisha kuhusu mwenendo wa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021, mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Mei 2021 na mwezi Juni 2021, na nitazungumzia pia mwenendo wa mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021. Ndugu waandishi wa habari, takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umefikia asilimia 3.6 kutoka asilimia 3.3 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Kwa upande wa nchi nyingine za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda, kwa upande wa Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 6.32 kutoka asilimia 5.87 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Nchini Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 2.0 kutoka asilimia 1.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Juni 2021 una mwelekeo sawa na mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama nilivyosema, Kenya na Uganda, na umeendelea kuwa imara na stahimilivu. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na vitambaa vya nguo kwa asilimia 8.5, nguo za wanawake kwa asilimia 6.3, viatu vya wanawake kwa asilimia 6.2, kodi ya pango kwa asilimia 4.9, vyakula kwenye migahawa kwa asilimia 5.6 na gharama za malazi kwenye nyumba za kulala wageni kwa asilimia 5.7. Aidha, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umepungua hadi asilimia 4.7 kutoka asilimia 4.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Juni 2021 umeongezeka hadi asilimia 3.2 kutoka asilimia 2.7 kwa mwezi Mei 2021. Mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji ambao tunautambua kama core inflation kwa mwezi Juni 2021 umeongezeka hadi asilimia 4.0 kutoka asilimia 3.7 kwa mwezi Mei 2021. Sasa nitazungumzia mabadiliko ya bei kati ya mwezi Mei na mwezi Juni 2021. Hiki ni kipindi cha mwezi mmoja. Ndugu waandishi wa habari, fahirisi za bei za taifa kati ya mwezi Mei 2021 na mwezi Juni 2021 zimeongezeka kwa asilimia 0.1 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.3 kati ya mwezi Aprili na mwezi Mei 2021. Fahirisi za bei zimeongezeka kutoka 104.22 mwezi Mei 2021 hadi 104.30 mwezi Juni 2021. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Mei na mwezi Juni 2021 ni pamoja na magodoro kwa asilimia 1.3, mabegi ya wanafunzi kwa asilimia 1.1, dawa baridi za kutuliza maumivu kwa asilimia 3.8 na saa za kuvaa mikononi kwa asilimia Ndugu waandishi wa habari, baada ya maelezo hayo, napenda kusisitiza kuwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Fedha na Mipango chini ya Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba imejipanga vyema kuendelea kutekeleza sera madhubuti ya fedha na bajeti katika kudhibiti mfumuko wa bei nchini. Hali hii itachangia ukuaji wa uchumi, kupungua kwa umaskini na hatimaye kukuza maendeleo ya watu. Ndugu waandishi wa habari, napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena kwa kuhudhuria kikao hiki muhimu ambacho huwa tunakifanya kwa kila mwezi, na ninaomba muendelee kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa matumizi ya takwimu hizi za bei pamoja na takwimu nyinginezo zinazotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Napenda pia kuwashukuru wananchi wote kwa ujumla kwa ushirikiano ambao wanaendelea kuutoa kwa ofisi za takwimu za mikoa wakati wa ukusanyaji wa takwimu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Swala la mafuta ni swala la dunia nzima. Na katika factors ambazo zina contribute kwenye mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma, kuna factor ambazo zimo ndani ya uwezo wa uchumi wa nchi husika na kuna factor ambazo tunaziita exogenous factors ambazo zinategemea mabadiliko ya bei katika bei za dunia. Kwa mfano mafuta. Lakini pia nikutoe hofu kwamba mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi Juni 2021 bado hazina athari kubwa kwenye mfumuko wetu wa bei. Na pia ukiangalia mizania ya mafuta kwenye kapu la bidhaa na huduma za jamii ni ndogo sana. It's like 1.2, kama 1.2. Na ukiangalia sasa bidhaa zingine ambazo zina mizania kubwa, mabadiliko ya bei ya bidhaa hizi ndizo yanazokuwa na impact kubwa zaidi kwenye mwenendo wa mfumuko wa bei kuliko hizi ambazo zina mizania ndogo kama mafuta. Kwa hiyo kama bei zikiendelea kuongezeka za mafuta, basi nafikiri athari tutaziona kwenye mfumuko wa bei wa mwezi unaokuja, na tutaangalia je, imeathiri vipi labda na sekta zingine. Lakini kwa sasa hivi hakuna athari yoyote kubwa ya kuripoti kuhusiana na mabadiliko ya bei za mafuta. Kwa upande wa Kenya, mfumuko wa Kenya na Uganda, ukiangalia mabadiliko, ninaomba tu nirifai kwamba tunapopima mfumuko wa bei tunaangalia kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma. Na ukiangalia hii kasi, ukiangalia mabadiliko ya mfumuko wa bei kwa Tanzania, Kenya na Uganda, zote zimeonyesha mwelekeo wa kupanda, na hii inathibitisha sasa kwamba chumi zetu zote hizi ziko karibu zinafanana. Zile nchi ambazo tunafanya nazo biashara za nje zinafanana, biashara zetu za ndani zinafanana. Kwa hiyo unaweza kukaona mwenendo huu wa bei za bidhaa na huduma katika nchi zote hizi tatu unakwenda sambamba.
Jina langu naitwa Daniel Masorwa, ni kaimu mkurugenzi wa takwimu za uchumi, Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Nadhani si mara ya kwanza kuwa na nyinyi hapa. Napenda kutumia fursa hii kutaarifu umma kuhusiana na takwimu ambazo tulikuwa tunaziandaa kila mwezi na kwa kila robo mwaka, lakini kutokana na mahitaji makubwa ya wadau wetu mbalimbali tumeona kwamba tuziandalie sehemu kwenye tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ili tuwe tunazitoa, badala ya kwamba mtu anavyohitaji, mdau anavyohitaji takwimu mpaka aandike email au apige simu. Sasa ile tunajaribu kurahisisha kwa watumiaji, aingie mtumiaji mwenyewe moja kwa moja kwenye takwimu, apakue kila anachokihitaji, aendelee na shughuli zake. Isipokuwa kwa zile ambazo hazipo pale, bado anaweza kaendelea na utaratibu wa zamani wa kuziomba kupitia email au simu. Sasa takwimu hizi ambazo zinaanza kusambazwa mwezi huu wa saba ni kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 ambayo inatupa mamlaka ya kutayarisha na kusambaza takwimu rasmi nchini. Viashiria hivi ambavyo sasa tunavyovitangaza ni vya kiuchumi kwa ajili ya takwimu za kiuchumi, na ni pamoja na vile ambavyo vilikuwa vinasambazwa kabla. Mojawapo ya hivi viashiria ni kama hiki cha leo, takwimu za mfumuko wa bei ni miongoni mwa takwimu za muda mfupi. Takwimu zingine ni takwimu za pato la taifa, lakini sasa kuongezea nyingine mpya kwenye hii orodha, tutakuwa na takwimu zinazoonyesha uzalishaji wa umeme kwa kila robo mwaka, lakini baadaye tutaenda kwenye kila mwezi tutakuwa tunaongeza kwenye ile orodha yetu. Takwimu zingine ni za uzalishaji wa saruji nchini, idadi ya watalii wanaoingia nchini, idadi ya watumiaji wa simu nchini, yani zile line zilizopo kwa sababu zinabadilika badilika. Na pia tutakuwa na fahirisi ya uzalishaji wa vifaa vya ujenzi nchini, baadhi ya vifaa, sio vyote. Na kwa nini? Kwa nini viashiria hivi tunaanza kuvitoa? Kimsingi ni kwamba unapotoa takwimu ya muda mfupi inarahisisha kufanya tathmini na ufuatiliaji wa kipindi kile kile. Sio unakuja unatoa takwimu baada ya miezi 6, kipindi chake kimeshapita. Kwa hiyo wakati mwingine hata kufanya maamuzi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hizi zinalenga kutoa takwimu za muda mfupi ambazo kwa kifupi naweza nikasema takwimu za leo kwa ajili ya matumizi ya leo. Sio takwimu zimetoka za jana kwa ajili ya matumizi ya leo. Kunakuwa na mismatch. Kwa hiyo tunataka takwimu zitoke ndani ya kipindi kifupi na zitumike ndani ya kipindi kifupi. Kwa hiyo kwa ufupi ni hilo tu. Naomba nitumie fursa hii ili kuutaarifu umma kwamba tutakuwa na sehemu kwenye website yetu itakayokuwa inatoa hivi viashiria vya takwimu za kiuchumi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.